Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Okay, bwana, Azam FC wametinga moja kwa moja mpaka hatua ya nusu fainali. Unaizungumziaje klabu ya soka ya Azam FC?
Ni klabu moja kati ya klabu bora nchini. Ukizungumza klabu kubwa nchini lazima uhitaji Azam, moja kati ya klabu kubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho wao nilikuwa nakitegemea kutoka kwa Azam. Naamini last season Azam walifika mpaka fainali, alipigwa na bingwa mtetezi ambaye alikuwa ni Simba, lakini season hii na imani wanaweza wakafika zaidi ya hapo wakachukua kabisa ubingwa.
Pengine kikosi cha wana Azam FC wana lambalamba nakiona kabisa wameingiza fulu mkoko ndani ya michuano hii ya Mapinduzi, pengine taji wanaweza wakachukua mara saba mfululizo.
Of course na imani wanaweza wakachukua kwa sababu Azam ni moja kati ya timu kubwa na moja kati ya timu ambazo zimejiandaa na huwa Azam hawana sherehe ndogo tu. Birthday tu wanaweza wakakushia Diamond Platnumz au Alikiba au P Square. Kwa hiyo Azam ni moja kati ya timu kubwa na hawana jambo dogo. No.
Okay, tukiondoka huko bwana, turudi huku sasa. Tunaona sakata la Feisal Salum Abdallah Feitoto hii leo ameitwa katika viwanja vya mpira hapa, navizungumzia TFF, shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania. Pengine sakata hili la Feisal Salum Abdallah Feitoto tutarajie kitu gani haswa kwa wana Azam? Maana wana Azam wana hamu kweli ya kumuona Feisal Salum Abdallah Feitoto akivaa uzi wa wanachamanzi wana lambalamba pale kwenye viwanja vya Azam Complex Chamanzi.
Well, on that no comment kwa sababu I'm not in a position to speak about it. Nachokifahamu tu sijui sana kwenye swala zima la management. Let's wait and see what will happen. Ila let's wait and see. No comment on that. Hey, I'm not in a position of talking about it.
Lakini mashabiki wengi wanataka kumuona Feisal Salum akitinga uzi.
Sio mashabiki wa Azam tu ama wa Simba au wa Yanga pia. Kila klabu, naamini klabu yoyote kubwa duniani, especially in Africa, wana ndoto ya kumiliki mchezaji au kiungo kama Feisal. Feisal ni complete package. Yaani mchezaji ambaye anaweza akakuofa chochote, anaweza akakuofa kwenye kukaba, anaweza kukuofa kwenye kushambulia, anaweza akakupa matokeo ambayo ulikuwa huyategemei kwa muda ule. Umeshanielewa kivipi? Kwamba anakupa option endapo kwamba unajua kabisa nimefeli kwenye njia fulani, lakini option anaweza akakupa cha ziada. Yaani namaanisha kwamba anaweza, he can shoot anytime. He can score anytime. He is unexpected. He is unbelievable midfielder. That's it.
Okay, labda tukiangalia performance ya Azam FC katika ligi kuu ya NBC Premier League unaionaje?
Not bad. Tangu timu waachiwe mwalimu Kaliongala, timu haina performance yake is not bad. Yeah, ina perform vizuri. Yeah, hivyo sio mbaya.
Pengine unaona ni idara gani labda ya kikosi cha Azam FC waweze kurekebisha ili waweze kujidhatiti, pengine watwae ubingwa msimu huu ama msimu unaokuja wajihakikishie kufanya vizuri.
Azam imekamilika kila sehemu, ila inahitaji watu ambao matured. Matured kivipi? Simaanishi kwamba hao wanaocheza they are not good enough to play Azam, ila kuna type ya wachezaji ambao tunahitaji kwenye timu zetu. Kwa mfano, unaniuliza kuhusu Azam, lakini mimi ni mwanamichezo, naweza nikakwambia Simba kwa mfano. Simba wamefanya usajili ambao walikuwa wanahitaji kwa sehemu ile, ingawa kuna baadhi ya watu ambao wanaweza wakatimiza majukumu ya usajili wao waliofanya. Usajili huu wa ujamaa wa antibiotic Saido. Kwa hiyo Azam wana watu ambao wako matured lakini not good enough kama anavyozungumzia Saido. Umeshanielewa? Timu kama Azam inahitaji mtu ambaye matured enough ambaye anaweza kukupa matokeo yoyote muda wote kama Saido. Yeah.
Vipi lakini kuhusiana na Kipre Junior pamoja na uwezo aliokuwa nao James Akaminko, the wonder performer from Ghana?
Akaminko. Ah, bro. I don't know what to say, ila yule jamaa Akaminko. Kipre naye is a good player. Yeah, he's a good player, anacheza vizuri, is a good winger. He can attack, he can, lakini bado matured, not matured enough. Yeah, akipata muda na umri wake na kutokana na umri wake na he keep on learning. Unajua kila siku unapocheza mpira unajifunza. Na anavyoendelea kujifunza ina maana ipo siku atakuja kuofa kitu kikubwa zaidi kama ataendelea kubaki klabu ya Azam. Yeah, ila jamaa yule Akaminko, no comment. Yule jamaa the complete player, ni package yake, ni mchezaji ambaye package yake imekamilika.
Akaminko anajua kweli kweli.
Very well. Very well.
Pengine klabu ya soka Young Africans nao pia walikuwa wanamhitaji James Akaminko. Unafikiri ni wakati sahihi wa James Akaminko kuondoka ndani ya klabu ya soka ya Azam FC?
Football is not about playing only, it's about the future. Kwa sababu when you are hired, you expect to offer or to give your family better life. Umeshanielewa? Kwa sababu kwa mchezaji kama mchezaji, tuache ushabiki, yule ni ameajiriwa. Wachezaji huwa hawana timu, ila mashabiki ndio huwa wana timu. Kwa mchezaji kama mchezaji mwajiriwa, ina maana akipata ofa ambayo anahisi itakuwa perfect yeye kwenda Yanga. Kwa mimi binafsi, kwa sababu haya ni maisha ya aende tu.
Pengine vipi uwezo wake anaoonyesha ndani ya klabu ya soka ya Azam FC?
Kuna cha kuuliza hapo bro? Kuna cha kuuliza kuhusu yule jamaa? Kama nilivyosema, is a complete player. Package yake nimejitosheza. Nikwambia package. Kwa mfano unaponunua bando la simu, umeshaona, ukinunua bando ina maana mtu akikwambia package, ina maana atakuzungumzia dakika za kuongea, atakuzungumzia SMS, atakuzungumzia MBs. Kwa hiyo yani is a package, yani package yake is a complete, iko full.
Sasa nini Azam FC wamuongezea Akaminko ili waweze kujihakikishia hakika wana kikosi kizuri?
Kivipi wamuongezee kivipi, unamaanisha nini?
Wamuongezee watu wa namna gani ili James Akaminko aweze kuperform katika, kwa sababu kuna watu wanakwambia tangu ametoka nchini Ghana hajaonesha uwezo wake ule unaostahiki ambao alishawahi kucheza katika kikosi cha timu ya taifa ya Ghana wakati alivyokuwepo na kina Andre Ayew. Bado ule uwezo wa James Akaminko bado watu hawajauona michuano ya CECAFA. Kitu gani sasa ambacho Azam FC wanabidi wakifanya ama wamuongezee watu wa namna gani ili waweze kuiona ile package ama performance ya James Akaminko ambao alikuwa akiionyesha katika kikosi cha timu ya taifa ya Ghana?
Matured player, that's it. Hivyo tu. Anahitaji, as I said, kwamba anahitaji au Azam inahitaji watu ambao matured enough. Kama wale watu niliowazungumzia. Sitaki tena nirudi nyuma kuwazungumzia wale ya akiongezewa matured enough. Wana wachezaji wazuri Azam, wana wachezaji wazuri. Ila they are not matured enough. Yeah. Yeah, kupata matured enough wawili watatu ambao watakuwa kama motivation kwenye team. Yeah, he can play well, the team will play well.
Vipi kuhusiana na swala zima la golikipa? Unaona Azam FC kwenye upande wa Nyanda golikipa, unaionaje Azam FC?
He's a good goalkeeper. Ila kuna msemo mmoja huwa unatumika kwenye michezo. Wanasema bad day at work. Umeshanielewa?
Una maana gani hapo?
Namaanisha kwamba kuna siku mbaya kazini. Even you. Sio kwamba kila siku utapata mtu ambaye utafanya interview ambaye utakuwa comfortable naye labda au atakujibu maswali wewe mwenyewe utakuwa satisfied. Kwa hiyo kwenye swala lazima la mpira ya vitu kama hivyo huwa vinatokea. Habari za matokeo au kufungwa, umefungwa magoli ya aina gani, kwa sababu mpira is not about playing only. Kuna vitu ambavyo vinasababisha mpira uchezwe. Kuna physical and na watu wengi huwa tunaamini ni physical kwamba when you are done with physically kwamba umemaliza nao. Alafu kuna mentality bro. Unaweza ukawa physically uko fit lakini mentality yako haiko fit, haiko sawa. Kwa hiyo huwezi jua nini anakiface. Umeshanielewa? Kwa sababu ile ni pia ni kazi yake, na siku zote mtu unapofanya kazi hautegemei wala hautaki wala utarajii kufanya kazi yako iharibike ama kuunguza kazi yako. Ila vitu kama hivyo huwa vinatokeaga. Kwa hiyo inakuwaga siku mbaya kazini, na siku mbaya kazini huwezi ukajipangia iwe mara moja, iwe mbaya au isitokee au iwe mara mbili. Kwa hiyo huwa zinatokeaga tu. Yeah. Kwa hiyo cha muhimu, sijui sisi Tanzania labda au sina uhakika kwenye vilabu vyetu, lakini ninavyofahamu mimi kwa ufahamu wangu au kwa upeo wangu mdogo, wachezaji wengi au wachezaji wenzetu ambao wako abroad huko wana specialist ambao wanatengeneza mentality zao kipindi ambacho hayuko sawa anakuwa anafanyaje, anakuwa sawa. Ndio maana unasikia kwa mfano kuna kipindi au kipindi hiki ni unasikia labda kwa mfano Jadon Sancho, Ten Hag amemwambia labda bwana aende afocus na labda physical yake, labda is not good enough to be in the squad of Manchester United. Umeshanielewa? Kwa hiyo wenzetu wanakuwa wana professionalism kabisa au wana professional kabisa kwamba wewe mchukue huyu mtu Deal naye na kitu fulani mpaka awe good enough arudi kwenye nini, kwenye squad. Yeah, lakini sasa si Tanzania sidhani kama tuna watu maalum wa kudeal na hivyo vitu, labda mentality yako au physical yako kwamba good enough to play for that moment.
Okay, pengine labda kitu gani haswa Azam FC ambacho unakiona kabisa wakikifanya hivi wataenda kuleta ushindani katika ligi yetu ya Tanzania, hususan katika vilabu hivi viwili vikubwa, Simba na Yanga?
Usajili, as I said before, usajili tu. Wana watu ambao wanaweza kupambana, lakini they are good enough, wanahitaji kuongezea kidogo tu. Na point yangu kama nilivyosema ni watu ambao wanahitaji kuongeza watu ambao matured enough. Wana watu ambao matured, lakini sasa inabidi uchanganye. Unaambiwa kijiji bila wazee mzee hakiendi. Kuwe na watu wazima wawili watatu ambao wanaweza kufanya wakasongesha gurudumu. Unataka nizungumze nirudi tena kule kule nyuma. Okay, ngoja nirudi basi ufurahi. Simba wana mtu labda akiwa uwanjani Chama. Simba Chama alivyofungiwa kipindi cha nyuma hapa, alifungiwa mechi tatu if I'm not mistaken. Simba ili struggle a lot. Lakini alivyorudi timu ikafanyaje? Ikawa imetulia, amekuja kutuliza bahari wenyewe, watu wa mpira wanasema hivyo. Umeshanielewa? Yanga pia kuna watu ambao matured nao ambao labda kina Bangala, umeshanielewa? Wakiwepo uwanjani unajua kina Dr. Aucho, umeshanielewa? Lakini tuje huku labda kina nili, kina Sure Boy, kina Abubakar, umeona? Lakini tukirudi Azam, niambie wewe labda nani mtu ambaye bahari imechafuka anaweza akatuliza for that moment?
Pengine watu wanamtegemea James Akaminko.
Is he matured enough? That's my question. Eh? Sawa, ni mchezaji mzuri lakini matured enough. Umeshanielewa? Wana wachezaji wazuri lakini sasa ndio nimeshakwambia bahari imechafuka. Unatumia ukongwe wako kuituliza ile bahari. Unajua bahari, maana mpaka nikwambie kutuliza bahari maana yake mpaka iwe level hivi. Umeshanielewa? Je, unaweza kuituliza bahari ikachafuka? Sasa ndo unatumia ukongwe wako kwamba bana nahitaji matokeo, unatumia utu uzima wangu mimi. Yeah. Inao wachezaji lakini they are not matured enough. Yeah.
Okay, nikushukuru sana, nikutakie jioni njema.
Shukran sana na kwako pia kaka.